Sasa niwaalike tutembee pamoja katika hatua ya saba ya ukuaji wa Mkristo. Hatua hii ya saba inaitwa ni hatua ya kufanana na Yesu. Inaweza tofasiri iwe haijakaa vizuri sana katika lugha ya Kiswahili, lakini hii inaitwa ni Christ-like, Christ-like, kuwa kama Kristo. Hii ndio hatua ya mwisho kabisa ya ukuaji wa Mkristo. Anafanana na Kristo, anatenda kama Kristo, anaishi kama Kristo. Hii ni hatua ya mwisho kabisa ya ukuaji wa Mkristo, na tutaangalia sifa zake. Mtu aliyefikia katika hatua hii anakuwa na sifa gani? Hebu niwaalike tuombe kwanza. Baba yetu na Mungu wetu unayeketi mbinguni, ninakushukuru sana katika asubuhi ya leo. Umetupatia tena nafasi nyingine ya kulitafakari neno lako na kuleta maombi yetu kwako. Kabla hatujaingia katika kipindi cha maombi, tunakuomba utufundishe neno lako hili, maana tumeomba kwa jina la Yesu Kristo, amina. Katika kile kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 3, nitasoma haya mafungu mfululizo kidogo kabla sijaanza kueleza sifa za mtu aliye katika hatua hii anafananaje. Katika Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 2 anasema, wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, na kwa maana tutamuona kama alivyo. Tutamuona kama alivyo. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Hili fungu huwa linaelezwa katika tafasiri kubwa mbili. Tafasiri ya kwanza, hili fungu linamaanisha kwa sasa hatujamuona Yesu Kristo mpaka atakapodhihirishwa, maana yake atakapokuja mara ya pili katika utukufu wake, tutamuona uso kwa uso kama alivyo, na sisi ndipo tutakapodhihirishwa sasa kuwa tunafanana naye kabisa, kwa maana tutakuwa tumemuona kama alivyo. Hiyo ndio maana ya kwanza hilo fungu, kwamba atakapodhihirishwa kwa ujio wake mara ya pili. Lakini hili fungu sehemu ya pili linamaanisha pale tutakapomuona Yesu Kristo kama alivyo katika maisha yetu, tutafanana naye. Kwa maana ya kwamba mtu yeyote aliyemuona Yesu Kristo uso kwa uso katika maisha yake, amekutana naye katika maisha yake, kama Sauli alivyokutana naye katika maisha yake. Anamuona Yesu kama alivyo, na yeye anabadilishwa, anakuwa kama yeye. Kwa hiyo kumbe hatujawa kama Yesu kwa sababu hatujamuona kama alivyo, hajadhihirishwa bado katika maisha yetu. Sikia ni kuongezee fungu jingine, Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5. Maandiko yanasema hivi, Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5, Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Yesu Kristo. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Katika hatua hii ya saba ya kufanana na Kristo, pamoja na mengine yote yote, nimesema hili fungu nililoanza kusoma linamaanisha pia wakati wa ujio wa pili wa Yesu, kile kitakachobadilishwa, naomba nisikie vizuri kabisa, ni ulielewe hili ninalokwenda kulisema. Kile kitakachobadilishwa katika ujio wa Yesu mara ya pili sio tabia. Kitakachobadilishwa katika ujio wa pili wa Yesu ni mwili, sio tabia. Sasa hivi mtu anapokutana na Yesu Kristo kwa hatua hii ya saba, akiwa hapa duniani, akamuona Yesu Kristo, akakutana naye, akamgusa, akafanana naye, kinachobadilishwa ndani ya mwanadamu ni nia yake, ni tabia yake. Hicho ndicho kinabadilishwa. Atakapokuja Yesu Kristo hatashughulika tena na tabia. Mwanadamu anapolala usingizi wa mauti, akisha kufa akazikwa, Matengenezo ya tabia, matengenezo ya mfumo wa maisha yamekwisha kabisa. Kwa hiyo Yesu atakapokuja mara ya pili, kitakachobadilishwa mwanadamu anapofufuka sio tabia yake tena, ni mwili wake. Ni kana kwamba nataka tukumbushane katika kipindi hiki kwamba kazi ya kutengeneza tabia ni sasa hivi tungali tuko hai. Kutengeneza tabia tufanane na Yesu Kristo, kuchongwa tuwe kama Yesu Kristo ni sasa hivi tungali tuko hai. Yesu atakapokuja mara ya pili, mwili ndio utakaobadilishwa. Tutavikwa mwili wa kutokufa, tutavikwa mwili usiougua tena, tutavikwa mwili usiopata shida, mwili usiohitaji mafuta tena, mwili usiohitaji kulishwa vyakula vya hapa duniani. Tutavikwa mwili wa kutokufa. Lakini angalia ilivyo kinyume. Sasa hivi wengi tunatumia nguvu kubwa sana kutengeneza mwili kuliko kutengeneza tabia. Tunauosha vizuri kila siku, tunaupamba, tunauvika nguo vizuri, tunaupaka mafuta, tunautunza sana mwili. Lakini kumbe kazi kubwa ambayo mwanadamu amekabidhiwa sasa hivi si ya kutengeneza mwili, ni kazi ya kutengeneza tabia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kazi ya kutengeneza tabia, maana baada ya kufa Yesu Kristo atakapokuja, kitakachobadilishwa ni mwili, sio tabia. Kwa hiyo kama ulikufa na tabia mbaya, utafufuka na hiyo hiyo kwa malipo mabaya. Hakuna tabia itakayobadilishwa wakati wa ujio wa pili wa Yesu Kristo. Sikia, Paulo alipokutana na Yesu Kristo akabadilishwa, kwa maana ya Sauli akabadilishwa na kuwa Paulo, maisha yake yakabadilika. Alikuwa na uwezo wa kuandika hivi. Hebu sikia alivyoandika. Kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 17. Maandiko yanasema, Wagalatia 6 mstari wa 17, tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana ninaichukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Hili neno ni kubwa sana. Tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Unaona, katika hatua hii ya saba watu hawataabishwi na wanadamu wenzao. Paulo alisema tangu sasa mtu asinitaabishe. Mimi ninachokijua ni kimoja, ndani ya mwili wangu ninaichukua chapa za Yesu Kristo. Hata kama wanadamu walipomwambia Paulo, wewe bado ni jambazi, alisema msinitabishe, maana nina chapa za Yesu Kristo. Walipomwambia wewe Paulo ni muuaji, alisema hamjui chochote, mtu asinitabishe. Ndio maana hakuna mahali kwenye Biblia Paulo anaonekana akiyumbishwa na mwanadamu. Anaposimama kutoa hoja mbele ya wasomi, mbele ya wanafalsafa, hadi wanafika hatua wanamwambia Paulo, wewe kusoma kwako kwingi kumekufanya uchanganyikiwe. Je, unataka kutubadilisha kwa hoja zako nzito? Hayumbishwi na mwanadamu, hayumbishwi na kusemwa na wanadamu, hayumbishwi na mafundisho ya uongo, hayumbishwi na kauli ya mwanadamu. Anasema tangu sasa mtu asinitaabishe. Na mimi nataka nikwambie asubuhi ya leo, ukiona katika maisha yako umefika katika hatua ambayo hauwezi kutabishwa na mwanadamu, hata kama angefanya nini hawezi kukutabisha. Umeshazibeba chapa za Yesu Kristo ndani yako. Yesu anaonekana ndani yako. Wewe umeingia katika hii hatua ya saba. Sikiliza sasa, niyasome kwa haraka sifa, nizisome kwa haraka sifa za mtu huyu aliyefikia hii hatua ya saba ya kufanana na Yesu, ambayo ni hatua ya ukuaji, hatua ya kufanana na Yesu. Sifa yao ya kwanza anasema huyu mtu katika hatua hii muumini anabeba sura ya Yesu ndani yake. Anabeba sura ya Yesu ndani yake. Hakuna tena sura ya shetani ndani yake. Hakuna tena sura ya nguvu za giza ndani yake. Hakuna tena sura ya mwanadamu ndani yake. Yaani yeye amembeba Yesu ndani yake. Unajua, huwa wanasema kwamba ukitembea sana na rafiki yako, ukitembea sana hatua kwa hatua, baada ya mwaka mmoja, miaka mingi, mwishowe hatimaye mnafanana kabisa, mnakuwa mnafanana. Kuzungumza kwenu, kutembea kwenu, tabia zenu zinafanana. Mwandishi mmoja alisema wakati Henoko alipotwaliwa na Mungu, kwa nini alitwaliwa? Anasema Henoko alitembea na Mungu hadi wakafanana, sura ya Henoko ikawa kama ya Mungu.
Anatembea kama Mungu, mawazo yake yakawa ni ya Mungu. Mungu akamwambia sasa, sikiliza, wewe umeshabadilika vya kutosha, haustahili tena kubaki mahali hapa. Akamtoa akampeleka mbinguni. Ana sura ya Mungu ndani yake. Hebu tujiulize asubuhi ya leo, mimi na wewe, ndani yetu tuna sura ya nani? Watu wanapotutazama wanaiona sura ya nani? Wanaiona sura ya nani watu wakitutazama? Jambo la pili, mtu akifikia hatua hii ya saba hafanyi chochote bila kujipima kwa Yesu Kristo. Yaani kipimo chake kikubwa ni Yesu Kristo, sio mwanadamu, sio Pastor Bihene, sio mchungaji yeyote, sio mzee wa kanisa. Kipimo chake kikubwa ni Yesu Kristo, maana wanadamu wao wanabadilika, lakini Yesu Kristo habadiliki. Kwa hiyo wanapofanya jambo lolote katika maisha yao, wanajipima kwa Yesu Kristo, kwamba je, Yesu angelifanya hili? Yesu angesema hivi? Yesu angefanya hiki kitendo? Wanajipima kwa Yesu Kristo. Jambo la tatu, watu walio katika hatua hii, ukimtazama vizuri, ukimtazama mwenendo wake na tabia zake, ukamsikiliza maneno yake anayoyazungumza, unamuona Yesu Kristo hata kabla hajakwambia kwamba yeye ni Mkristo. Na hili ninatamani sana Wakristo wenzangu mnaonisikia mlio kwenye hili kundi, ninatamani sana hii sifa ya tatu, Mungu atusaidie sana iwe ndani yetu. Hatuna haja ya kujitambulisha sana kwamba mimi ni Msabato, mimi ni mlokole, mimi ni nani. Tunatamani tufike katika hatua ambayo mtu anapokutazama, mtu anapokusikiliza kabisa akwambie, lakini wewe yamkini wewe ni Mwadventista. Tunatumia nguvu kubwa sana kujitambulisha. Unajua mimi ni Mwadventista, kwanza ni mwimbaji. Unajua mimi niko sikiliza, hata usipojitambulisha kabisa kabisa wataelewa. Yesu Kristo alipokuwa kwenye kile kisima cha Yakobo na mwanamke Msamaria, alipoanza tu kuzungumza naye akamwambia, yamkini wewe ndiye Masihi kabisa, wewe ni nabii mwana wa Mungu kabisa, kwa mazungumzo yake. Sasa swali la msingi ni hili: tunapokuwa kazini kwetu, hapo ofisini ulipo, katika biashara yako ulipo, unapokuwa katika safari, mazungumzo yako, matendo yako vinaweza kumwambia mtu kwamba yamkini huyu ni Mwadventista, huyu ni mlokole. Inaweza kweli kumwambia mtu katika maisha yako kile unachokifanya kinaweza kumwambia mtu namna hiyo. Nilikuwa nawaambia aka habari kidogo kaliko nikuta mwanzoni mwa mwaka huu mapema kabisa, mwezi wa kwanza hapo, niko ninaendesha ka usafiri hapo katika mji wa Iringa. Bahati mbaya sijajua na mimi mawazo yalikuwa wapi, nikakata kona bila kuwasha indicator kwamba ninakwenda wapi. Nikajikuta nimetaka kumparamia bodaboda, na kwa kweli ni kama alitaka kwenda kuanguka vibaya. Ninamshukuru Mungu hakuanguka, akaenda akapaki pikipiki yake kule mbele, halafu akarudi hapo kwenye gari nilipo, na mimi nikawa nimepandisha vioo kabisa sinione. Nikasikia natukana matusi ya kila namna hapo chini, na hajajua ni nani anayeendesha hiyo gari. Anatukana matusi mabaya. Matusi yote alinitukana tukana mpaka wazazi wangu akatukana, sema wewe fara, nadhani wewe pombe zitakuwa, msio mnakunywa pombe mnapoendesha gari. Akatukana kila matusi. Nilipoona sasa ni kama watu wameanza kujaa na ninaendelea kutukanwa, nikashusha kioo. Aliponiona alipata aibu, maana anayenitukana ni miongoni mwa waumini wanaoishi katika mji wa Iringa, tena washiriki wetu wa Adventista wa Sabato. Aliponiona ni mimi, anasema samahani mchungaji, unajua kwenye barabara haya kuna mambo mengi sana, niwie radhi tu, na akaondoka kwa aibu. Lakini ameshanitukana, ameshatukana wazazi wangu, ameshaniita fara, ameshaniambia pombe zitaniua, ameshaongea kila neno. Unapozungumza maneno yako, watu wanaweza wakamuona Kristo ndani yako. Kuna watu tuko vizuri tunapokuwa kanisani, tunaongea kama Wakristo, kama Roho Mtakatifu yuko ndani yetu, lakini ukitukuta tunadai madeni kule mtaani, kwenye vikao vya vikoba, katika vikao vya vikundi, sio sisi tena. Lugha zimebadilika. Mungu atusaidie sana, Mungu anisaidie sana. Sifa yao ya nne, hawa watu waliofikia katika hatua hii, wakiwaona wenye dhambi huwahurumia, sio kwamba wanawahukumu. Alilisema vizuri sana Mchungaji Kamanzi, wanaponya kwa roho, hawaui kwa andiko.
Hawa watu walio katika hatua hii kazi yao ni kuhurumia wenye dhambi. Wanapomuona mtu ni kahaba, ni mzinzi, wanamhurumia, wanasema mbona huyu mtu uko hivi, hakupaswa kuwa kwenye kundi hilo, damu ya Yesu inamsubiri. Ukiona unamtazama mwenye dhambi unajaa chuki. Tena kuna wengine wanasema unajua anajifanya sana huyu mtu. Hapana, atatudharau. Yesu hakufikia hatua hiyo. Yesu aliwahurumia wenye dhambi, alibeba mizigo yao na aliwaombea kabisa, akasema Baba uwasamehe. Hiyo ndiyo hatua ya watu waliofikia katika level ya saba hiyo. Nimalizie kwa haraka. Namba 6, sifa yao ya tano, samahani. Hawa watu hawana kisasi kabisa katika maisha yao. Hawana kisasi, hawana majivuno, hawajitazami wenyewe. Maisha ya kisasi kwao hayapo. Utawatendea mabaya watakuwa kama hawajakuona. Utawatendea maovu watakuwa kama hawayaoni. Kisasi kwao wanamwachia Mungu. Mungu ndiye atakayelipa kisasi kwa ajili yao. Ukiona kwenye maisha yako una mpango wa kisasi, unasema alinifanyia hivi na mimi nitafanya, alichepuka na mimi nitachepuka, alininyima fedha na mimi nitamnyima, alinitukana na mimi nitamtukana. Maisha ya kisasi ni ya watu ambao hawajafikia hatua hii ya kufanana na Yesu Kristo. Mwisho lakini si kwa umuhimu, asubuhi ya leo, watu wa namna hii, ukishafikia hatua hii, naomba sasa hapa ndipo unisikilize vizuri. Wakristo wengi tulioko duniani kabisa tunapambana katika hatua ya kwanza mpaka ya sita. Wengi hatujafikia hatua ya saba ya kufanana na Kristo kabisa, hatujaifikia. Unajua ni kwa nini? Ngoja nikwambie. Mtu akishafikia hatua hii, jambo moja hutokea kati ya haya mawili. Ni either afe alale usingizi wa mauti ili asianguke tena, au atwaliwe kwenda mbinguni. Sasa niwaulize wasikilizaji wangu, mko katika sehemu gani kati ya hayo mawili? Ukifikia kundi hili la saba ukafanana na Kristo kabisa 100%, jambo moja huwa linatokea kwako, ni either ufe usitende dhambi tena, au utwaliwe uende mbinguni. Kwa hiyo kama hili somo unalisikia, elewa haujafika hiyo hatua ya saba. Ndio maana uko hai. Waliofikia hatua hiyo hawapo tena. Na sio kwamba kila aliyekufa alifikia hatua hiyo, no, hilo nalo silielewe hivyo. Lakini watakatifu wote walipofanana na Yesu Kristo walilala mauti au walitwaliwa kwenda mbinguni. Ndio maana Henoko alipofanana na Mungu alitwaliwa. Ndio maana Petro alipoongoka akafikia hatua ya kufanana na Yesu Kristo aliomba mauti. Anamwambia msinisulubishe kama Bwana wangu, nisulubisheni kichwa chini miguu juu. Mauti ilifika. Watakatifu wa namna hii wanapofanana na Yesu Kristo wanalala mauti au wanatwaliwa kwenda mbinguni. Wewe unayenisikiliza asubuhi ya leo bado uko katika vita ya hatua zile sita. Mimi ninayefundisha asubuhi ya leo bado niko katika hatua hizi sita. Ndio maana sikutii moyo kujifunza kutoka kwa mchungaji, maana naye yuko kwenye hatua hizi sita. Ndio maana sikutii moyo kujifunza kutoka kwa mzee wa kanisa wala shemasi, naye anapambana katika hatua sita. Hajafika bado, bado hajafika. Sasa kuna watu wao wanadhani kwamba walishafika, na bahati mbaya shetani anatupiga upofu, anakuambia kabisa wewe ulishayaweza yote, wewe ulishakuwa mtakatifu. Nani aliyekwambia? Wewe bado una struggle. Leo umeshakuwa namna hiyo, kesho umeanguka dhambini. Makwazo ni mengi. Unaweza ukasema sasa pastor, kwa hiyo kumbe sasa wote tulioko duniani bado hatufai kwenda mbinguni. Nisikilize vizuri. Ni kweli kuna watu ambao ni wacha Mungu watakatifu vizuri na bado wanaishi, lakini kingali bado wako hapa duniani. Muulizeni Musa. Musa alishindwa kuingia Kanani ya duniani, sio kwamba alitenda dhambi, alisababishwa na watu waliokuwa wanawaongoza. Tunaishi na watu ambao wanaweza kutusababishia tukaanguka. Tunaishi na wenzi ambao wanaweza kutusababisha tukaanguka. Tunaishi na watoto, tunaishi na wafanyakazi wenzetu ambao wanaweza kutuangusha. Ndio maana tunasema ukifikia hatua hii ya saba, Bwana anaamua kukupumzisha au akupeleke mbinguni. Mwisho kabisa, sikia hili fungu tunapoachana, ulitafakari vizuri. Wakorintho wa pili 3 mstari wa 18 anasema hivi, Wakorintho wa pili 3:18, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukirudisha utukufu kwa Bwana kama vile katika kioo, tutabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, na kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana Na kutembea, uliye katika hatua ya teenager, uliye katika hatua ya young adult, uliye katika hatua ya utu uzima, hatua zote hizo sita usijilaumu, ni hatua ya ukuaji. Unachoweza ukifanya ni nini? Jipime, niko katika hatua gani? Ninakuwa au nimebaki hivi hivi? Mbaya ni kubaki hivyo hivyo, lakini kama unakuwa wewe, Bwana yuko pamoja nao. Tuendelee kuvuta pamoja, tutembee pamoja, tuna safari ya kufanya. Mungu akubariki sana msikilizaji wangu, unapojitahidi kufanana na Yesu Kristo, utukufu hata utukufu. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunatamani kuwa kama wewe. Tunatamani nia yako iwe ndani yetu. Tunatamani kufikia sasa hitimisho la Ukristo wetu. Sasa tusaidie katika maisha yetu haya, Mungu wetu, ili tukaufikie utakatifu wako, tukaifikie sura yako. Watu wanapotuona wakuone wewe, watu wanapotusikiliza wakusikie wewe, maneno yetu tunapoyasema wakaseme hakika huyu ndani yake iko nguvu ya Mungu. Tubariki tunapopambana katika hizi hatua sita, lengo letu ni kufikia hatua ya saba. Tuwezeshe kuifikia katika jina la Yesu Kristo, amina. Ni hili fungu ambalo tumelisoma, natamani tena nirudie, niwe radhi. Namaanisha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 16 wa 17. Tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Wagalatia 6:17. Tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Haya maneno na yawe maneno yako kila unapokwenda. Ukikutana na mtu akakutendea mabaya, amekudhurumu, amekutukana, amekusema vibaya, amekutendea hiana yoyote, hili fungu na lidumu kuwa la kwako. Tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana ninachukua mwilini chapa zake Yesu. Mungu atubariki sana. Karibuni tuombe. Baba yetu na Mungu wetu unayeketi mbinguni, tangu sasa hatutamani tena kutabishwa na mtu. Tuko tayari kutabika kwa ajili yako, lakini si kwa ajili ya wanadamu. Tuko tayari mioyo yetu ijae na huzuni, ijawe na huzuni na msongo wa mawazo kwa sababu ya mtu. Tuko tayari maisha yetu yasinyong'onyee kwa sababu ya watu. Haijalishi ni kipi tutakachokisikia kutoka kwao, haijalishi ni kipi watakachotutendea. Tangu sasa mtu awaye yote asitutabishe, maana tuna chapa za Yesu Kristo ndani yetu. Sasa na iwe hivyo kwa yule ambaye alikuwa amepoteza amani kwa sababu ya mtu, na iwe hivyo kwa yule ambaye alikuwa hata amedhoofika kwa sababu ya mtu, na iwe hivyo kwa yule ambaye hata alitamani kuacha ibada kwa ajili ya mtu. Tangu sasa asitabishwe na mtu. Naweka mikononi mwako watoto wako wanaoendelea na makambi. Nenda Baba, kawashushie Roho wako Mtakatifu, wakutane na mvua ya masika katika mikutano ya makambi. Lakini pia kuna wale ambao wataendelea na majukumu yao ya kila siku. Tafadhali nenda kakutane nao, ukawapatie riziki yako ya kila siku. Mbariki Mchungaji Musa anapochukua nafasi hii, anaposimama na kunena, usimame pamoja naye, nasi tukusanye tulisikie neno lako. Tubariki tunaosafiri, tubariki tunaokwenda katika majukumu yetu ya kila siku. Neema yako isitupungukie. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, amen.